Nyie mnafahamu kabisa eneo hilo ndio eneo kubwa kabisa. Maana klabu bila ya hao mashabiki, bila ya hao wanachama haiwezi kuwa klabu, haiwezi. Kwa hiyo leo yanaenda kufanyika mambo makubwa hapa. Kwa hiyo leo yanaenda kufanyika mambo makubwa kabisa, na waandishi wa habari sasa nitakuwa na nafasi nzuri sana ya kuzipata kwa haraka habari zote zinazohusiana na klabu hii kubwa Afrika, na sasa tunakwenda kwenye ulimwengu na dunia kabisa. Young Africans tutakuwa mnazipata kwa haraka kabisa. Una haja tena ya wakati mwingine kuhangaika, si kumtafuta media officer yuko wapi nini, mzigo wote utakuwa unaupata kwa wakati. Hii ndio Young Africans bwana. Mabingwa wa kandanda wa Tanzania bara, mabingwa wa Azam Federation, lakini pia ndio mabingwa wa ngao, na juzi tu wameitetea ngao yao kabla msimu kuanza wakaitetea ngao, na nia wanasema ni kuyatetea mataji yao msimu huu. Kwa hiyo ndio maana wanafanya yale mazuri ndani ya uwanja, lakini wanafanya pia na mazuri nje ya uwanja. Na ndio klabu kubwa. Klabu kubwa unakuwa na matokeo mazuri uwanjani, klabu kubwa unakuwa na mazuri nje ya uwanja. Sasa nitambue uwepo wa President wa Young Africans Engineer Hersi Said wa Young Africans. Asante Azam Media kwa kuungana nasi sasa moja kwa moja, matangazo ya moja kwa moja, na wale ambao wako majumbani hivi sasa watakuwa wanayashuhudia. Mr. President, karibu sana. Lakini nitambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, ndugu yangu Rogers Gumbo, karibu sana. Nitambue na secretariat nzima ya Young Africans kiongozwa na Zayana, kina Amina pale, wote hao wanafanya kazi usiku na mchana, karibuni sana. Na wengine sasa sitowatambulisha mie, atawatambulisha mwenyewe President. Sasa tusipoteze muda President, moja kwa moja tuko live kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia Azam TV tunaangaliwa kote na watu wanasubiri kwa shauku kabisa. Kuna mambo matatu leo Young Africans wanakwenda kuyafanya. Ni mambo yepi, Mr. President Engineer Hersi Said? Karibu sana. Umefafanua vizuri sana sana, naamini zirudie tu zile namba kwa wale ambao watatumia simu ya kitochi ni nyota 149 nyota 40 alama ya reli. Sawa sawa? Unabonyeza hiyo basi moja kwa moja wewe unaanza kujisajili na wewe. Kwa hiyo Young Africans imemzingatia kila mtu, imemzingatia yule ambaye ana laptop, yule ambaye ana smartphone, yule ambaye pia ana simu ya kitochi, ambao ndio kundi kubwa sisi. Tuna simu za vitochi. Kwa hiyo pia wamezingatiwa. Bana, huyu ni mwanachama mpya wa Young Africans sasa. Sasa nikabidhiwe Mheshimiwa Rais, unikabidhi sasa kadi rasmi katika mfumo huo wa kisasa. Hii zamani ulikuwa unasubiri hata miezi mitatu minne. Leo ni papo kwa papo. Bwana mwanachama mpya huyu. Aha. Hapa. Bwana mwanachama mpya wa klabu ya Young Africans. Yajayo yanafurahisha. Bwana. Bwana shukuru sana Rais.
Nashukuru nimepata hatimaye kadi yangu. Nilikuwa sijawahi kuwa na kadi ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kupitia sasa, sasa ni mwanachama. Bwana, tutaendelea kuiunga mkono moja ya klabu kubwa kabisa na klabu ya kwanza kabisa Tanzania kuanzishwa, alafu zikafuatia zingine. Maana hii ndio ilikuwa ya kwanza. Ingine ikatokea ubavuni. Hii imeanzishwa mwaka 1935, alafu ikapata klabu nyingine mwaka 1936. Kwa hiyo hii ndio klabu mama. Asante sana rais. Sawa sawa sawa. Sawa, sasa jamani, huu ndio mfumo wa kisasa wa Young Africans. Mmeuona? Bila shaka mmeuona. Na mimi naiweka, niweke bwana, maana na vijana hapo wanaweza wakaichukua kadi yangu hii. For akampelekea nani sijui. Kampelekea rafiki yangu Manara. Bwana, waandishi wa habari, hili ni tukio kubwa kabisa kusema kweli. Na tumeona sasa hivi kupitia Young Africans hii app ni bure kwa wakati huu, lakini baadaye itakwenda watalipia. Rais, ndivyo? Hii app unaweza ukaipakua wewe mwanahabari, wewe mwana Yanga huko unaangalia sasa hivi, ingia katika simu yako, kama ni Android basi nenda katika Play Store alafu ipakue. Mimi tayari kwenye simu yangu kama mwanahabari pia nimeipakua app hii ili na mimi nisipitwe. Labda niwaonyeshe mfano. Mimi tayari nayo app ya Yanga hii kwenye simu yangu hii hapa hii. Sijapitwa. Manake nikitaka habari za Yanga nabonyeza, tunaingia humu ndani na naona habari za Yanga. Kwa hiyo na nyinyi wanahabari sasa hivi msihangaike tena mkakimbizana kimbizana, habari yoyote ya Yanga utaipakua kutoka katika app hii ya Young Africans. Wewe mwana Yanga mwanachama utaipakua. Wewe usiyekuwa mshabiki lakini unafuatilia mpira duniani, na wewe pia ipakue app hii uwe nayo katika simu yako. Kwa wakati huu ni bure, baadaye mtakwenda mtailipia kidogo kidogo kuichangia klabu hii ili tuzidi kwenda mbele. Sasa baada ya kusema hayo, pengine kuna maswali yoyote kwa rais wa klabu ya Young Africans, kuna maswali yoyote kwa Andre, kuna maswali yoyote kwa mkurugenzi wa Kilinet? Uwanja uko wazi hivi sasa. Karibuni sana wanahabari. Umeona mkono wa kwanza kule?
Na
Swali lako linaenda kwa nani? Najitambulishe. Sogea hapa ili wakuone.
naitwa Petro Ndio, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Petro, eh? Ndio.
Nina maswali kama matatu hivi kwa rais.
Ndio.
Swali la kwanza, kulikuwa kuna app ile ya zamani ambayo pia tulishawahi kusikia katika mikutano ya nyuma kwamba ilikuwa inatumika na ilitajwa kwamba kuna mapato yanaingia kwenye ile app, na hata ukiingia kwenye Play Store au App Store unaweza ukaiona Yanga Official App. Ile app ya zamani iko vipi hatima yake? Lakini vile vile kama bado iko active, kwa kile ambacho kinaendelea kuingia kule kwa kupakuliwa kupitia hizo platforms, mapato yake yatakuwa vipi? Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba mfumo wa utoaji taarifa ni kama kwenye website na app umezingatia kwa wale watumiaji wa smartphones. Vipi kwa wale watu ambao hawana smartphone? Kulikuwa kuna jarida la Yanga lakini ni kama limekosa mwendelezo. Mtawafikia vipi kwa wale watu wa smartphone? Nao pia kama kunaweza kuwa kuna
Young Africans. Sasa ni kupata picha ya pamoja. Wewe president, jumbe wa kamati ya utendaji Gumbo, pamoja na CEO mpya na mkurugenzi wa Kilinet kupata picha ya pamoja. Hili ni jambo kubwa na mmelizindua, linahitaji kuwa katika historia na litaingia pia katika app. Maana app hiyo hiyo watu wataona yale ambayo yamezinduliwa hii leo. Sasa wapi? Natambua pia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex, karibu sana Alex. Ndio. Asante sana, mnafanya kazi nzuri. Kamati ya utendaji ya Young Africans tena imejaa vijana kabisa, hekima kabisa, busara kabisa za kina Gumbo tunaziona humo ndani. Kwa hiyo hii ni picha ya pamoja. Ngoja na mimi niwahi. Na mimi nimo. Leo mtasikia mambo mazuri leo.
Asante, asante sana, asante President, asante CEO Andre, asante Gumbo, asanteni sana. Jamani waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kama alivyosema President, leo jioni zitaanza kutoka taarifa. Young Africans wametengeneza kikosi kazi cha vijana kabisa, wanaenda kufanya kazi katika idara ya mawasiliano ya Young Africans. Nia ni kuendana na kasi ile ya Young Africans. Yanga sasa inakwenda kule, inakwenda kwenye dunia, inatoka Afrika, maana ni club kubwa Afrika, sasa unakwenda duniani huko. Kwa hiyo lazima iwe na watu ambao watafanikisha, wataweza kuendesha mambo haya kisasa, na kuwafikia wanachama na mashabiki. Umemsikia rais kila wakati anazungumzia fan engagement, hiyo ni kubwa sana. Umemsikia hata CEO amezungumza hapa, anasema bila ya kuwa na fans, yani huwezi kuwa club kubwa. Bila kuwa na base hiyo ya mashabiki, wewe huwezi kuwa club mkubwa Afrika au duniani. Ndio maana unaona leo Manchester wanatamba, wana mashabiki wengi, Arsenal wana mashabiki wengi, Liverpool wana mashabiki kila kona. Hizi ni giant kabisa, na kwa hiyo uwe giant uwe na mashabiki pia. Sawa jamani? Kwa baada ya kusema maneno hayo nisiwacheleweshe, mkutano wetu umefika tamati. Na washukuru sana kwa niaba ya Secretariat ya Young Africans, kwa niaba ya walioandaa kina Zayana na wenzie na timu yake, tunawashukuru sana jamani, asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
Naam, ni mkutano wa klabu ya Yanga na waandishi wa habari hapa katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambako wamemtambulisha CEO mpya, lakini pia wametambulisha app mpya, app ambayo itatumika kwa miezi 2 bure, alafu baada ya hapo wataanza kuchaji ama kulipia na kuweza kuifanya klabu kupata mapato. Na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Michael Johnson Gori, Azam.